Hey, huyu jamaa bwana amekutana na mke wa mjeshi. Sasa baada ya kukutana na mke wa mjeshi akamshika sehemu za siri. Eh bwana we, kilichomkuta huyu bwana, kilichomponza fala. Yaani mimi nilivyokuta hapo nimemkuta amemwagiwa maji. Jamaa akachukua mamchanga akampaka usoni, alafu akasema endelea kuleta maji, endelea kuleta maji. Jamaa, kwa nini unamshika mkewe? Sijamshika bro. Upumbavu, umemshika. Unaleta upumbavu hapo. Umemshika, unashika sehemu za siri unazijua wewe. Unashika sehemu za siri za mke wa mjeshi. Eh? Pumbavu, mwaga maji, mwaga maji. Mwaga maji dada. Mshenzi wewe. Mshenzi. Sasa kilichomponza mshikaji ni kwamba kulikuwa na mama mkwe pembeni hapo ndo anayemtetea. Yaani huyu mjeshi mama yake mkwe yuko pembeni hapo anamtetea. Bana mwacheni, mwacheni bwana. Eh, mwacheni inatosha inapumzika. Tulia nimfunze adabu huyu ana mambo kipumbavu sana huyu. Eh? Ana akili. Alafu anakuja mpaka nyumbani kwa akili zake eti. Amke mama, amkeni, amka huku, amka uende, amka uende. Eh, funguo zangu, funguo hizo hapo baba, njia hii huku. Hiyo ni wewe. Njia si unaiona hiyo? Funguo hizo hapo, umelewa nini wewe? Hizo hapo okota eh. Haya. Eh. Kofia unaacha? Haya, chukua kofia. Twende. Haya, tuondoke sasa baba eh. Eh, tuondoke. Mm. Sasa kameramani alivyokuwa mbea akamfuata. Sasa baba, umekutana na kipigo leo vipi? Yaani mimi napigwa? Mimi napigwa bro. Mimi siwezi kupigwa. Eh, yule mjeshi baba atakuua, akaanza kumkimbiza. Kameramani akakimbilia chooni. Lakini sasa jamaa alipotoka mtaani ile onekana ni mwamba, akawa na vimba. Tan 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 tan. Na vimba kudadadeki, ana vimba wewe, ana vimbo baada ya kutoka mtaani, ili wasimjue kwamba alikutana nacho, lakini alichokutana nacho huko nyuma anakijua mwenyewe. Newe ni mimi Mc7 Tigo.